Inasema Mungu alivyomuumba mwanadamu akaona hapana, nimsaidie kazi, akapanda bustani mashariki mwa Edeni. Unajua, nilikuwa nikitafuta kujua Edeni na mashariki mwa Edeni maana yake nini. Kumbe mwanadamu alipokuwa naishi Adam ni mfano wetu leo, kama umejenga hapa mjini au umejenga pale juu, lakini shamba lako liko Buyoga. Naomba kama unawaza chakula nyumbani, subiri kwanza, utawaza baadaye. Haleluya. Maana kuna mwingine hapa unahubiri anaweza kawa anawaza pilau, anawaza wali, ile minofu ya kuku hapana utaikuta. Haleluya. Sasa elekeza mawazo katika somo la leo, tujue ni nini Mungu anachotwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikijiuliza maswali haya, baadaye nikagundua ya kwamba Adam alipowekwa kwanza palikuwa ni tofauti na ile bustani ya Edeni. Biblia inasema alipomaliza kumuumba Adam akachipusha, akapanda bustani mashariki mwa Edeni. Alipopanda bustani hiyo akaweka kila kitu, kila kitu akaweka, akamaliza kuweka matunda, japokuwa natamani sana ningekuwepo kama mimi wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, kama hapa natamani nishinde dhambi, kule mbinguni nini nasoma Biblia niambia Yesu atawapitisha tena kwenye Edeni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao watakuwa wameshinda dhambi atawafuta machozi yao. Wale ambao wanataka kudeka watadeka kwa Yesu, maana ni kama watoto wake. Ananiambia kwa kitabu cha Isaya kwamba atakuwa ni kama watoto wachanga wanaobebwa mkononi, ndivyo atakavyotubembeleza. Haleluya. Natamani kwamba ningekuwepo siku hiyo, nikawa namwambia Yesu, unajua, ngoja nikwambie, nikipiga picha ninaona kama kile kitambaa cha kufutia machozi, sio atatumia kitambaa, sielewi atatumia kanzu yake, sijui mimi, ila naamini ya kwamba atatufuta nini. Natamani ningekuwepo, tukawa tunatembea mle bustanini, niko nyuma ya Yesu hivi naangalia embe, alafu na hey. Maembe ananitungulia na kula, alafu naweka chini, naanza kujiiliza tena, kingine najiiliza papai. Haleluya. Natamani, nataka nikwambie, naiangalia picha ya Edeni, naiangalia picha ya Edeni, natamani ningekuwepo. Waimbaji wa Edeni, Mungu awabariki sana. Unajua, naposikia Edeni, na ndio maana kila sehemu nilipokuwa naenda, nilipokuwa nikitembea sehemu nyingi, naiombea Edeni, japo nilikuwa mimi siwaambii, lakini nikwambie hivi, na wewe omba uwepo katika bustani ile mpya. Vile ambavyo vilikuwa mle ndivyo vitakavyorudi. Kuna maembe mengine, matunda mengine na mengine na mengine, nanasi za hivi, tikiti maji zile za kiwango, hakuna sumu ile ya nini ile, kila kitu zimo, yaani nakwambia kila kitu kimo, ni kuhondomora. Haleluya. Natafakari sana. Mungu akapanda bustani mashariki mwa Edeni, akapanda. Sasa usiniulize swali, alilimia jembe ile ya meno au ile ya hivi, sijui. Mimi sijui alilimaje. Biblia inasema ya 12 fika fungu lile la na 11 fungu la 28. Fungu la 28 Mathayo sura ya 11, Biblia inasema Yesu naye anaita, anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uhangaike wakati Yesu yupo? Kwa nini uhangaike wakati alishakufa kwa ajili yako? Alipigwa akasema, acha nipigwe tu kwa sababu ya yule aliyekaa pale, acha nife tu kwa sababu ya yule. Anasema Yesu mchana wa leo, njoni nyote msumbukao na wale wanaolemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha, anasema Bwana. Haleluya. Wangapi wanasema kwamba Bwana, tunakuja kwako leo tupumzishe shida zetu? Nyosha mikono hivi. Mungu awabariki sana. Sikiliza nikwambie, usipate shida. Usipate shida, usipate mawazo. Usikiapo sauti ya Bwana inaita, itika. Haleluya. Usikiapo wito, itika, maana Bwana ana makusudi na wewe. Utakaposikia Yesu anasema njoni kwangu, uenenda, maana anakujua. Kwa nini uteseke? Waimbaji wanakuja kuimba, lakini pia wakiwa wanaimba, Unatafakari maisha yako. Baada ya wimbo tutapata ombi, utafakari maisha yako. Lakini nataka nikwambie pia, sikia, kuna habari njema. Kuna habari njema. Maana Mungu alisema yeye anapolia tusimusikie, ipo siku na sisi tutalia asitusikie. Hapo mbeleni tuna ubatizo. Katikati yetu yawezekana kuna watu wengine wanasema kwa kweli tumesikia wito, kwa kweli tunataka twende kwa Yesu. Kama upo mahali hapa, tutakaposimama utatembea uje. Yupo hapa pastor, ataweka mikononi mwa Mungu, na wewe pia utabarikiwa utakapoungana na watumishi wa Mungu kwa njia ya ubatizo, ili jina la Bwana litukuzwe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwaya wanaenda kuimba, tafakari wimbo kwa kina, tafakari kila kitu kwa kina. Uko unajioji katika akili yako na maisha yako, mimi nikoje? Mimi ni wa nani? Mimi niko vipi? Ukikumbuka kama ile Edeni tunayoiendea mpya, ukiikumbuka, ujitoe maisha yako leo kwa Bwana. Sikia wimbo huo. Lakini wakati huo unaweza pia ukataka kushiriki nasi katika maombi yanakuwa yanaendelea kila siku, maombi ambayo yapo muda wote. Pia tunawaombea watu wa namna mbalimbali, tunakuwepo tukishiriki katika maombi hata ya watoto wetu, maombi pia hata ya ndugu zetu na wazee wengine pia tunawaombea. Leo ni maombi maalum kwa ajili yako, maombi maalum kwa ajili yako. Tusimame wakati wanaimba, tusimame, tusimame. Nikualike usimame, nikualike usimame, nikualike usimame, nikualike usimame. Nimwombe pastor mzee wangu pale, Pastor Rugolya asogee huku kwa ajili ya kuweka wakfu wale watu wote ambao watakuwepo kwa ajili ya kutaka mbaraka wa maombi. Mchungaji na wazee wa kanisa, kija hapa mbele hivi itakuwa jambo la kupendeza sana. Niombe mchungaji pale, mzee wangu mje hapa na wazee wa kanisa mje hapa, muwapokee wale wanaojitoa kwa ajili ya baraka ya pekee na ombi la pekee. Anayesema na mimi nitashiriki kwenye ubatizo ule unaokuja, tembea uje mbele. Anayesema nitashiriki, maana Bwana amesema ipo siku atalia na wewe, ipo siku utalia na yeye hata kusikia. Sikiapo sauti ya Bwana, njoo, tembea uje, tembea uje. Usiwe na moyo mgumu, hakuna msaada kwa yeyote yule. Msaada ni kwa Mungu peke yake na Yesu peke yake. Tembea uje, tembea uje, tembea uje, tembea uje, tembea uje. Usiogope jirani, usiogope hata kitu chochote. Mungu yupo tayari kukusaidia. Mungu yupo tayari kukuokoa. Mungu akubariki sana. Tembea uje tuombe kwa ajili yako. Tembea uje tuombe kwa ajili yako. Hatuishi kuomba hapa, tutakuombea siku zote, ili utakachokiomba Bwana akusikie. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Tembea uje tuombe, tembea uje tuombe, tembea uje tuombe. Nataka nikwambie hivi, hayupo atakaye kuokoa tofauti na Mungu ambaye unasikia sauti yake ikiongea kupitia sisi watumishi wake. Tembea uje, tembea uje tuombe kwa ajili yako. Tembea uje tuombe kwa ajili yako. Biblia inasema uwana mchana, pengine hata wakikuona watu wengine, hata mbuzi zikikuona, zielewe kabisa kwamba hapa yupo Mungu. Tunataka Mungu akae nasi katika maisha yetu.
Abihudi.
Mathayo sura ya kwanza fungu la 23, samahani, 23.
Tazama, bikira atachukua mimba.
Ndiyo. Sasa tuone Yesu huyu ambaye inaonekana kwamba alimuita Mungu. Tuone ilikuwa kuwaje kwanza. Hapo kuna kitu cha kujifunza. Twende.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
Ndiyo. Bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana,
nao watamwita jina lake Imanueli,
nao watamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja nasi.
Sikiliza kwa makini. Yesu wakati anazaliwa, ndiyo maana muda mwingine nikukumbushe kitu hapo, ndiyo maana hata shetani alishindwa kumtambua vizuri. Alimuona kama ni Mungu, lakini baadaye akasema kama wewe inawezekana ukawa mwana wa Mungu, kwa nini usibadili mawe haya yakawa mikate? Maana alielewa muujiza wa Mungu, lolote linaweza likatokea, maana vyote ni mali yake. Wanadamu walipoona muujiza huo hawakuuelewa, Lakini Biblia inasema atazaliwa mwana, alafu ataitwa jina lake nani? Hapo kuna mambo mawili. Ukisikia mwana, ina maana ni umbile la binadamu kama mimi na wewe. Hivi mnanielewa vizuri?
Ndio.
Wangapi hawanisikii kabisa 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 kabisa? Basi tuendelee. Ukisikia mwana, maana yake ni umbile kama la kwangu na wewe. Alafu wakamuita jina la duniani. Sawa? Hapa siku watu wanaitwa Emmanuel. Hapa hakuna Emma. Sio hapa kina Emma. Sasa changamoto inakuja pale mwishoni. Yaani Mungu pamoja. Hebu malizia kaneno ka mwisho. Au imeishia hapa?
Ni Mungu pamoja nasi.
Sawa. Sasa Mungu pamoja nasi ni kaneno. Ukiangalia vizuri hapo kama kuna kama mkato fulani. Jifunze kusoma maandiko ya Biblia. Ukiona limetengwa ujue kuna maana yake. Mungu pamoja nasi, maana yake ni hii: Mungu ndani ya mwanadamu. Habari ya jioni. Yaani ukiona hiyo, yani kuna mwana, yani mwana ni kama nilivyozaliwa mimi na wewe. Alafu kuna jina pale alibatizwa na Yusufu. Sawa, kwa maelekezo ya malaika. Lakini pale kuna neno la mwisho, Mungu pamoja nasi. Maana yake ni Mungu ndani ya nani? Ya mwanadamu. Huwezi kwenda kwa Rais Samia eti unafika, Rais Samia naomba nikusalimie. Hivi inawezekana? Haiwezekani. Lazima utapitia kwa watu kwanza wakuwakilishe kwa nani? Kwa hiyo Mungu ili uweze kufika kwake umshike na mkono ufanye nini? Lazima ajifiche ndani ya mwili. Kwa hiyo akajificha ndani ya mwili wa binadamu. Kule jangwani wakati Musa anapewa utume, alijificha kwenye kijiti, moto ukamfunika ili aongee na Musa. Musa akapata fursa ya kumkaribia Mungu. Sasa wakati ule anaishi duniani, watu waliutesa ule mwili. Hebu naomba nielewe vizuri hapo. Watu waliutesa ule mwili, maana ulikunywa maji ule mwili, ukala chakula. Kwa hiyo watu wakautesa ule mwili ambao ni kama wa mimi na wewe. Kumbuka pale anasema akazaliwa mwana. Kwa hiyo wakatesa ile umbile la kibinadamu. Sasa tunaenda kwenye tukio la msalabani. Nielewe kwa makini, nikifika hapo namalizia, naanza somo lingine. Tukio la msalabani, ukiangalia vizuri kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kuna lalamiko fulani hapo, inaonekana kana kwamba kweli Mungu alijitenga mbali na nani? Sasa pale wakati mateso yanaendelea, dhambi za ulimwengu zimetundikwa kwenye ule mwili ambao ulivaa ndani yake uungu. Yaani uungu ulivaa ndani ya mwili. Ule mwili umebeba dhambi. Ili dhambi itenganishwe na ule uungu, lazima kuwepo utengano. Haleluya. Kwa hiyo ni kweli kabisa Mungu alijitoa kwenye kesi ya dhambi akakaa pembeni. Alipokaa pembeni ndipo sauti ikasikika. Ukiangalia muda wote wa mateso, muda wote wa viboko mpaka wanamdhihaki na nini, Yesu hakuwahi kulalamika. Alipoona kesi imekuwa ngumu akasema mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe. Lakini wakati wa kukata ile inaitwa mzizi wa fitina, lazima uungu utenganishwe na dhambi, yani utakatifu na dhambi vitenganishwe. Ndipo ulisikia sauti ya kibinadamu inasikika inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hakuongeza neno lingine, akakata nini? Kwa hiyo pasikubabaisha hapo. Ukipasoma hapo uelewe ni wakati ule dhambi yako inatafutiwa ufumbuzi. Kwa hiyo dhambi na utakatifu huwa haviingiliani. Ndio maana ukasikia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kweli kabisa. Kile kilicho ndani kilitoka, akabaki mwana. Yaani si mmekumbuka tulipoanzia? Haleluya. Kile kilicho ndani kilitoka, akabaki mwana ambaye ndiye amebeba dhambi. Yaani mwanadamu. Kwa hiyo dhambi ikawa inasulubiwa pale, mwisho wa siku ikasikika sauti, na ni mara moja tu peke yake, ni kitendo cha muda mchache sana kilisikika, hakuna kilichoendelea, akafa na kufa. Wangapi mmenielewa? Mungu awabariki sana. Kitabu cha Wakolosai, naam, Wagalatia 2 fungu la 16 na la 21. Naomba usome haraka. Wagalatia sura ya 2 fungu la 16 na lile la 21. Kitabu cha Wagalatia ni miongoni mwa vitabu ambavyo vimechanganya watu wengi. Kuna muda unakuta mtu amevimba kabisa anasoma vitabu hivyo. Kuna watu wameanzisha makanisa yao kutokana na mafungu hayo. Ukiangalia unamuuliza, anatoa mada hapo. Unajiuliza ni kuna tatizo gani? Naomba usome.
Wagalatia 2
Ndio. Wagalatia 2 fungu lile la 16 na la 21.
16 na 21 imeandikwa.
Imeandikwaje?
Naam,
Ndio. Wagalatia, soma.
imeandikwa, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki
Ndio. Hali tukijua ya kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria,
kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Sisi tuliomwamini Kristo Yesu
Sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo,
ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria.
wala sio kwa matendo ya sheria.
Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Ndiyo maana Biblia imesema kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa nini?
Haki. 21
Subiri kwanza. Wakati nyie mnaitwa watu wa nini? Watu wa sheria. Sasa mtasema mwinjilisti namna gani sasa tena? Kama ni wa sheria alafu wanasema hatuendi mbinguni, hatuhesabiwi haki. Sikiliza nikwambie vizuri. Kaa hapo kwa makini unisikilize. 21.
imeandikwa, si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Ndio. Si batili ya Mungu. Ndio. Ndio. Kristo alikufa bure. Wakolosai sura ya 2. Tembea haraka sana. Wakolosai sura ya 2. Tembea haraka, muda wetu unatembea na wenyewe kwa spidi.
Wakolosai sura ya 2 fungu
Soma fungu la 16 hadi la 18.
Wakolosai 2 fungu la 16 hadi 18 imeandikwa, basi mtu asihukumu ninyi katika vyakula
Ndiyo. Basi mtu asikuhukumu katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au kwa mwandamo wa mwezi au Sabato.
au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo,
Mambo hayo ya Sabato na usile nguruwe, yote yalikuwa ni kivuli cha mambo ya namna gani?
bali mwili ni wa Kristo.
Bali mwili ni wa nani?
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili.
Mwenyewe. Na kuabudu malaika. Ndiyo. Ndiyo. Tosha hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnaniombea mnasema sasa hebu piga kabisa hapo ufafanue vizuri. Mungu akubariki sana. Sasa kaa kwa makini unielewe. Nikisema soma, nikitaja fungu uendeko. Ila kama sijataja fungu ukae vizuri unisikilize. Katika mambo ya sheria, hizi sheria zimetengwa katika magurupu matatu. Moja, amri ambazo tunaziita sheria na zenyewe kwa sababu ni mkataba ambao binadamu ameusaini na Mungu. Amri kumi zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, hizo kwanza hatuwezi zilifunuka ikaonekana sanduku la agano liko wapi.
Hilo ni grupu la kwanza.